Yetu na kwa nchi yetu. Asanteni sana. La tatu, naomba mpokee salamu kutoka kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ana taarifa kwamba tutakuwepo hapa leo, anajua kwamba tunaendelea na mkutano huu, ameniagiza niwape salamu zake nyingi sana, anawapenda na ataendelea kuwatumikia kwa juhudi. La nne, nitamani sana, wangapi wanajua kwamba mimi ni mwenyeji hapa? Wanaojua wainue mkono. Mnajua eh? Hapa katika mkoa huu wa Songwe, baba yangu alikuwa anafundisha katika shule ya Iyula, shule ya msingi Iyula. Ametoka kwetu Songea akiwa kijana mdogo, kaja kufundisha pale Iyula, na pale ndipo alipopata mke, ndipo alipopata mke Mwivwa. Mwivwa CCM oye! Na pale nyuma ya NBC pale kuna kabanda ketu pale kadogo, nyuma ya nini? Kwa hiyo mimi ni mwenzenu hapa, na nilikuwa nafikiria fikiria kuja kugombea ubunge, nilikuwa nafikiria fikiria kuja kugombea, lakini kwa kazi alizofanya Silinde nimeogopa mwenzangu. Kwa kazi alizofanya Silinde nimefanya nini? Nimeogopa. Silinde, endelea baba, wala siji. Maana tunawapima watu kwa kazi zao, sio kwa maneno na matendo. Tunapima kwa kazi zao na kwa kazi alizofanya. Kwa kweli ndoto ya kutamani tamani kuja hapa nimefuta kabisa kabisa. Kwa hiyo Silinde, endelea kuchapa kazi, endelea kutumikia wananchi. Wengine watakuwa wanafurahi, wengine watakuwa wafurahi, lakini siku moja ya kupiga kura wote watakumbuka ulioyafanya na watakuchagua. CCM ni chama kikubwa na kinafanya kazi nyingi. Mkuu wa mkoa amezieleza vizuri sana, na kwa bahati nzuri mkuu wa mkoa ni kada maarufu ndani ya chama chetu, amekuwa katibu mkuu wa chama chetu kwa muda mrefu. Hawezi kusema mambo mepesi mepesi, kaongea mambo mazito ya kazi zilizofanyika na chama chetu hapa. Lakini kazi zote hizi zimefanyika chini ya usimamizi wa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Rais Samia ni mmoja wa marais wa Afrika wa mfano. Anatanguliza maslahi ya nchi yetu kabla ya maslahi yake. Anatumia fedha za umma kwa ajili ya kuleta maendeleo ya Watanzania. Lakini vile vile ni mfano wa kuigwa kwa mama zetu wote. Amekuwa rais mwanamke wa kwanza Tanzania na anafanya kazi kwa vitendo kuboresha maisha ya Watanzania. Wanawake wote vigelegele kwa ajili ya Rais Samia. Kwa hiyo nawaomba sana, tunapotambua kazi zote anazozifanya rais wetu na chama chake kwa kuziongoza serikali zake, tuendelee kumuunga mkono hadharani bila haya, ili kufanya kwamba aweze kuendelea kufanya kazi hizi kwa juhudi, lakini vile vile kasi ya maendeleo ya Tunduma, ya Songwe na ya Tanzania iendelee kuwa kubwa zaidi. Ziko changamoto mbili.